Kwenye kujaribu kwako, kama unaweza kuwa kiongozi na kutia nia bla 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 bla, Kilwa sio sehemu ya kujaribu. Ukiwa unaenda Kilwa unatakiwa umejipanga. Kama wewe ni mshirikina, make sure mganga wako unamnunulia chips yai mbili kila siku. Kama una ustadhi, huyo ustadhi wako hakikisha shida ndogo ndogo hana. Na kama una pasta hakikisha unamtumia na hela ya bando. Yaani ifanye unachoweza kufanya kummotivate kiongozi wako wa kiroho kushughulikia wewe kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu trend ya Kilwa inatisha. Kilwa walikuwa na mbunge ambaye ametawala kwa muda mrefu mpaka akafika pointi yeye mwenyewe akasema hataki tena kuendelea kugombea. Huyu mbunge alikuwa anaitwa Kingunge Ngombale. Sasa huo mwaka ambao Kingunge Ngombale alitangaza kuwa hataendelea kugombea, kukaibuka watiania wawili kupitia Chama cha Mapinduzi, Bwana Chubi na Bwana Mtumbuka. What happened? Mtumbuka akiwa anaelekea bandarini akapitiliza na gari yake mpaka baharini. Wanadai aliweweseka, sijui alipata changamoto gani, ila gari ikapitiza mpaka baharini akafariki. Kwa hiyo Chubi akawa mbunge. Baada ya miaka 5 Chubi alikuwa anagombea akiwa anatetea kiti chake cha ubunge akiwa anashindana na Bwana Mpanda. What happened? Bwana Chubi akafariki, hivyo Mpanda akawa mbunge. Mpanda sasa aliposhinda hiyo nafasi ya kuwa mbunge, siku ya kuapishwa akapatwa na upofu. Kwa hiyo akahudumu nafasi yake ya ubunge akiwa kipofu, upofu alioupata siku akiwa anaapa kuwa mbunge. Kilwa mimi siwawezi aisee. Awamu ya pili hakuweza kugombea kwa sababu pia alifariki. Alifariki akiwa kipofu. Sasa awamu iliyofuatia Balozi Ali Mchumo akawa anashindana na Mangungu. Mangungu huyu wa Simba wanawania hiyo nafasi. What happened? Balozi Ali Mchumo akafariki, kisha Mangungu akapata nafasi yake ya ubunge. Awamu iliyofuata ambayo hapa ni 2015 wakawa wanachuana watu watatu sasa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Dr. Lugongo ambaye alikuwa mhadhiri lecturer ndani ya chuo cha ardhi, lakini pia Mangungu aliyekuwa anatetea nafasi yake pamoja na Francis Ndulane. Mangungu akashindwa kwenye kura za maoni, alafu Dr. Lugongo naye akapata matatizo ya mguu na kufariki, huku Francis Ndulane akishinda nafasi hiyo ya ubunge dhidi ya hao watu wote watatu. Lakini we unafikiri Ndulane alipita hivi hivi? Ndulane bwana akapata nafasi ya kuteuliwa kuwa waziri na hayati John Pombe Magufuli. Mnamkumbuka yule waziri aliyopata kigugumizi siku ya kuapa? Ndo Ndulane yule. Akapigwa kigugumizi kimoja pale mbele ya hayati, na hayati si mnajua asivyopenda mambo ya kispoti spoti, akasema huyu atoke kabisa pembeni, akachunguzwa kwanza vyeti vyake. Mnakumbuka yule ndo Francis.